Tunapoabudu Mungu, Mungu anaketi katikati yetu. Hakuna kitu ambacho Mungu anaheshimu kama pale tunapomwabudu. Hiyo ndio sababu alituumba. Ukipitia changamoto yoyote, baba yangu, mama yangu, ukipitia changamoto yoyote, ukienda chumbani kwako, usimwambie Yesu kuhusu hiyo shida yako. Nenda kumwabudu kwa ukuu wake. Tunapoabudu Mungu, kuna tofauti kati ya kusifu na kuabudu Mungu. Tunaposifu tunasema wewe Yesu tunakusifia, unafanya 1 2 3. Tunamsifu kutokana na matendo yake na kitu ambacho alichofanya. Tunasifu kutokana na kitu alichofanya. Sio, unaelewa hicho kitu? Maana yake ni nini? Mimi nikiwa namsifia Pastor Morris, namsifia kutokana na kile kitu alichofanya. Hiyo ni sifa. Naambia Pastor Morris, umefanya 1 2 3 4. Ndani ya miaka 10 katika hili kanisa umefanya 1 2 3. Hizo ni sifa. Namsifu, lakini si muabudu. Kuabudu maana yake ni hii: Mungu hujanipa chakula, bado wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Mungu hujaniponya, wewe wastahili, wastahili wewe tu. Wastahili wewe tu. Huko ni kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu tunamwabudu kwa jinsi yeye alivyo. Hata kama hajajibu maombi yetu, bado wewe ni Mungu tu, ninakuabudu. Na ukifika level hiyo, unaanza kuona jinsi Mungu anavyojifunua kwako. Kwa pale unapoanza kuabudu, unaweza ukachukua dakika 15, nusu saa, 45, hujaona kitu. Usikate tamaa, endelea. Endelea. Unapoendelea, utukufu wa Mungu unajifunua kwako. Sio kuelewa hicho kitu. Tazama hiki kitu. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Malaika wamemzunguka, wanamwabudu. Wanamwabudu, wanasema wastahili wewe. Wanainama chini, wanasema wastahili wewe. Kumbuka wamevaa taji. Maana yake wanavua taji zao wanaweka chini. Wanasema wastahili wewe. Wanainuka juu, wastahili. Wakimtazama Mungu namna hii, Mungu hazoeleki. Malaika akimtazama Mungu alivyo, ndani ya sekunde moja anaona Mungu amebadilika, si yule yule. Maana zidi sekunde zinavyozidi kwenda, Mungu anazidi kujifunua kwao. Wanaona hatustahili hata kumtazama huyu Mungu, wanaenda chini. Wanasema wastahili, wastahili, wastahili. Wakijisahau, wakiinuka juu namna hii, wakimtazama tena amebadilika, si kama walivyomuona ile dakika iliyopita. Maana utukufu wake unazidi kujifunua, wanainama chini.
Yeah.
Wanachukua zile taji zao wanavua taji zao. Manake cheo chako wakati wa kuabudu unaweka chini.
Amen.
Utajiri wako unaweka chini. Shida zako unaweka chini, unamuona yeye peke yake.
Amen. Amen.
Yesu anasema hivi, waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kweli.